Midomo tuweke na ukiweka kwa moyo utafanya. Praise be to God. Next, changamoto ya pili. Ushaanza kuweka kwa moyo, anza kutafuta ufalme. Utafute ufalme wa Mungu, hauji hivi hivi, huja kwa kutafutwa. Kwa hivyo huja kwa bidii. Alright? Ni kama mali, haiji kama umelala mpaka uitafute. Ufalme wa Mungu ni kama mali, huwezi lala ikaja mpaka utafute. Utafute kwa udi na ubani, nasema. Na utafutwaje? Utafutwa kwanza kwa kuamini, pili kwa kufanya kazi ya imani. Kuna kuamini na kufanya kazi ya imani. Kazi ya imani ni kuaminisha wengine. Yeah. Kama sasa tuna ndugu yetu mgonjwa hapa, Brother Kirui. Nikimaliza hapa nitaenda kufanya kazi ya imani. Nitamwombea na atapona. Nawaambia ukweli. I have no doubt. Sababu mimi mwenyewe najua. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza. Naamini. Hiyo ndio kazi ya imani, ni kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wangapi mko tayari kwa hiyo maneno? Changamoto ya kwanza mdili nayo. Mwache kuwa watu wa midomo, muwe watu wa moyo. Neno la Mungu liingie moyoni. Ukisema latoka kwenye moyo wako. Alright? Waweza ambia watu jinsi wanafaa kuamini na wewe mwenyewe uamini. Oh. Kuambia watu rahisi sana. Lakini kufanya wewe mwenyewe ndio ngumu. Ngumu. Na niwaambie ni ngumu sana sababu mpaka uwe yatoka moyoni. Sisi hapo wachache hii tukaamua na kuamini kabisa kwamba tutachangia hii welfare iwe kubwa, itakuwa. Itakuwa. Lakini ukisema tunataka tu iwe kubwa, haitakuwa. Mpaka tuamue kuichangia iwe kubwa. Na mimi nimefanya kila kitu. Lazima niseme nimetengeza environment hii, mahali pa kukaa, si ndio? Hiyo ndio shida kubwa ya welfare, hawana mahali. Mahali tumetengeneza. Alright? Yeah, nimejitoa mhanga. Hii ni nyumba kama hii. Hii ni nyumba yangu pia. Nimejitoa hapa. Badala ya kujenga nyumba ya kukodisha hapa, nikasema iwe ni kazi ya Mungu. Nikaitia tiles. Nikaweka mabati. Nikaweka stima. Nikaweka mafeni haya. Mtu mmoja. Kwa sababu nilipojaribu kufanya mchango wa mara nyingine ilishindikana. Na mimi sipendi kuchelewa. Nikaona achelewa. Nikasema kuna kitu nataka kufanya. Brother, unaona vile nafanya? Kabla sijaanza kujenga pale. Sasa nikufundishe leo. Kabla sijaweka msingi pale, ile pesa nilikuwa nayo ya kujenga pale, nilisema najenga hapa kwanza. Alright. Nikasema najenga hapa kwanza. Nikimaliza hapa ndio nitaenda kule. Ndio maana kule wewe kama hujamaliza kujenga nishalipwa. Nani ameona mtu akijenga nyumba hajamaliza kujenga wapangaji washalipa? Nani ameona hiyo? Muulize brother hapa. Sababu nisema hiyo pesa ilikuwa ndio hiyo pesa ile ilikuwa ndio hii. Lakini nikasema baada iende huko kwanza, ianzie wapi? Kwa hiyo welfare ya Mungu. Ikaja kwa welfare ya Mungu kumaliza tu welfare hii kufika hapo chini. Kila kitu kiliungana laini hivi. Laini mpaka sasa hizi nyumba huwezi pata na hazijamaliza kujengwa. Kweli kijana uongo? Na pesa mfukoni hapa za watu ambao hawajui wataingia lini, lakini wameamini ili hii mambo niliyofanya hapa nipate pesa zirudi kwenda huko. Au wanachangia nijenge huko kama ile nilitoa hapa wamechanga. Yes. Hata mimi kazi yangu isilale kwa sababu ukosefu wa pesa. Wateja wewe sisi wabiki na gari, hata simu inajaa tu. Hata usiku naambia bibi yangu sichukui simu ya nyumba. Kwani nyumba peke yake niko jamani, sio peke yake, nyumba ni nyingi. Wamelipa mpaka yani mimi nashangaa kabisa. Ushahidi yuko hapa.
Yule brother pale. Sio wajenga nyumba ambao utalipia. Umewekwa pressure na wale ambao washalipa tayari, wamelipa miezi mitatu. Yaani hawalipi mwezi mmoja, miezi mitatu. Anaambiwa hii haijakuwa tayari, sasa mimi nalipa, alafu anamfuata anamwambia fanya haraka nyumba yangu iwe tayari. Kwa sababu vile Mungu anajua yeye, hii kazi hii ilisimamishwa, ndio hii kwanza yangu isimame, iendelee, na vile yangu imeendelea, ile roho iliyofanya iendelee, nitaitumia nguvu zangu huko chini sasa, ajue mimi niko. Yes. Praise to God. Haifanyiki hivi hivi. Ufalme unaingiwa kwa nguvu. Na ukiwa mchoyo kwa ufalme wa Mungu hutoboi, sababu unaenda kufanya kazi na mtu ambaye si mchoyo. Na utafanya wewe mchoyo, utafanya kazi na mtu ambaye si mchoyo. Mtu ambaye is a giver and you're not a giver, how can you work together? Hey, let's be realistic, nimesema sasa. Time has come for us to speak the truth and ashame the devil. All right? And set ourselves free. I'll give you an example. Brother, don't think those people are coming there because I'm special. They are coming there because God knows some money was spent elsewhere, which was supposed to come here. He must get it now. Si kama ni uongo, si muulize brother baada ya service. Hata huyu kwanza ndiye wanasumbuliwa sana huyu. Sana. Acha niwaambie kitu kingine. I was supposed to spend half a million kupata approval. All right? Half a million kupata approval. Si ndio? Si alikuja yule mwenye kupeana approval mwenyewe. Because sasa ile half a million zimetumika hapa. Sasa anatoka ingine wapi? Kaja akasema kama ni wewe mzee fanya hivi, kuja hapa. Akaita maaskari wake akamwambia huyu mzee asisumbuliwe na mtu. Nimempa approval. Yule jamaa alikuja kuambia mvae nguo za nia iko wapi? Mvae sijui nguo mpaka nilikuwa nimekuja kushikwa sababu mvae ma helmet ya mvae. Mimi nijuaje? Mungu alinigeuza, nilikuwa navuka town. Nikifika pale ferry, unajua hapo ferry hapo nikakuta kuna kajamu kadogo kwa kuingia kwa laini ya kuteremka. Matatu, matukutuku nini. Nikasema rohoni, wacha nipige about niende kule chini. Ilikuwa ni 4:30, 4:35. Nikasema acha nigeuke. Sasa sitaki kukaa kwa laini. Nigeuke, nikasema niende hospitali. Nilipofika pale kwa junction, nikaona gari imeingia wapi? Imeenda site. Nikifika site naona gari nyingine hapo, washateremka nao wanafuatana na hao. Nikamwambia Mungu asante. Kumbe yenyewe umekuwa umenigeuza sababu ya hao watu. Wewe, hebu njoo brother wewe, njoo. Wewe si ndio mkubwa wao wewe. Iko shida gani? Oh, nakwambia basi kama tumesikia shida yako, tutatimiza neno. Kawaita hao kwa vitisho. Ya kila mtu lazima kesho akuje na mnasikia kesho mtu akuja hapa bila nani ataniona. Ataniona. Anasema mzee usiwe mkali. Usiwe mkali mzee, ukishasikia hao usiwe mkali. Sasa mimi natulizwa sasa. Yeye amekuja kuwashika, baada ya kuwashika ananituliza mimi. Na mimi nimewaka huko kweli. Na nyinyi mmoja. Basi. Lakini sababu kwamba I'm telling you now, you serve God, God will serve you many times. Hallelujah. So, changamoto ya pili mmeipata ni gani? Tutafute njia ni nyembamba, ni kembamba kwa njia mpaka ung'ang'ane usukume, lakini ukiingia ndani ni raha tele. Shida ni pale kuingia tu. Tuulizeni sisi tulio ndani, tuulizeni, ni raha tu. Ukiwa ndani ni raha tu, ng'ang'ana tu uingie kidogo basi. Praise be to God. Hiyo ni changamoto yako ya. Naangalia lunch, ikiwa tayari nitawachia hapo hapo. Changamoto ya tatu, anza kushughulikia kazi ya uzima. Right?
Kushughulikia kazi ya uzima. Kazi ya uzima. Luka 9:59 akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikazike baba yangu. Yesu mimi nampenda. Yaani baba yako mwenyewe unamwambia nipe ruhusa, amekwambia nifuate. Ingia kwa ufalme, sio? Alafu una sababu baba yako amekufa. Sababu nzuri sana. Alimwambiaje? Waache wafu wazike wafu wao. Wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Brother leo ameacha wafu wakazika wafu wenzao. Amen. Iko mfano hapa. Amesema waache wafu wakazika wafu wenzao, waacha mimi nitangaze neno la Mungu, akashika microphone, mambo yakachangamka. Praise be to God. Hallelujah. Hiyo changamoto ya tatu. Lazima tushughulike kazi ya uzima. Changamoto ya nne, tuchangie kuzalisha kwenye kazi ya uzima. Tuchangie kuzalisha kwenye hii. Kuna mfano mbaya, Mathayo 25:24 ya mchoyo. Iko ya mchoyo hapa. Yule aliyepokea talanta moja naye akaja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu gumu sana, wewe Mungu, toe kitu. Pesa zangu zatumika tu, wewe ufanye chochote. Unapenda kufanya nini? Kuvuna hujapanda. Sijakuona hapo ukipanda wavuna nini? Umetupatia neno tupande sisi, wewe upande. Alafu unapenda kukusanya usipotawanya. Sasa Mungu akamwambia, basi fanya hivi. Ilikupasa, sababu umenitambua niko hivyo, uchukue hii ambayo nimekupa kidogo, upelekee wale watoza riba.